Watu wakajenga, wakaweka investment yao. Sasa leo tukiwafukuza, tusubiri kwanza, kwa sababu ardhi zote za nchi hii kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007, ardhi zote msimamizi wake ni rais. Na mimi hawa hawa wa Kigoto na wa wapi Munze ndio walinipa urais. Inawezekana walifanya makosa, lakini kwa sababu serikali yangu ina huruma, ndiyo maana ninasema ndugu zangu, msiwabomoleshe. Waziri wa ardhi na mawaziri wanaohusika na maeneo hayo, kwa sababu Kigoto nafikiri ni jeshi la polisi. Kwa hiyo waziri wa mambo ya ndani, eneo la Munze kule nafikiri ni airport ambayo ni waziri wa uchukuzi pamoja na waziri wa ulinzi wakijumlishwa na waziri wa ardhi. Bahati nzuri naibu waziri yuko hapa, wakae kwa pamoja waangalie ramani zote zilivyo, waangalie ni mahali gani ambapo tunaweza tukawa na human face, na human face ni face ya Chama cha Mapinduzi. Human face ni sura ya ubinadamu, na chama chenye sura ya ubinadamu ni CCM tu. Kwa hiyo mkae baadaye, angalau ndani ya wiki 2 au wiki 3, pamoja na uongozi wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo na viongozi wa chama, mwenyekiti wa CCM yupo, mkae mtoe mapendekezo mapya. Yapo maeneo ambayo kwa kweli itabidi lazima watu wahame. Kwa mfano yale ambayo yako ndani kabisa ya airport, haiwezekani ndege hiyo inatua, ndege kubwa hizi zikija zitapeperusha nyumba zenu, itakuwa kila siku ni ajali. Kwa hiyo hilo lazima liangaliwe. Lakini pia kama mtu umejenga karibu na kifaru, siku kifaru kikilipuka na wewe utakuwa umelipukiwa.